Habari za Jumatatu, mtoto wa Mungu. Katika siku ya leo ya Jumatatu tena, ninakukaribisha katika kipindi cha tafakuri ya neno la Mungu katika siku ya Jumatatu. Bwana yu mwema sana. Labda nikuulize swali, kama ulishawahi kwenda ugenini. Unapokwenda ugenini, unaweza ukazungushwa katika nyumba. Hapa ukijisikia haja unakuja hapa, unazungushwa katika campus, hapa kuna hiki, hapa ni store, hapa kuna hili na kuna lile. Lakini pia unafundishwa namna ya kuenjoy kukaa kwako katika yale mazingira mapya. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu hapa duniani. Mwanadamu hapa duniani sio mwenyeji. Mwenyeji wa hapa duniani ni Mungu mwenyewe. Mungu pamoja na Ibilisi, Shetani, wako katika mtifuano mkali, wako katika mapambano makali sana. Ndio hapo sasa Mungu kwa watu wake wanaochagua kutembea pamoja naye anawapa maelekezo ya namna ya kutembea. Na kama inatokea vita, kwa sababu ukichagua kutembea na Bwana ni hakika kwamba utakuwa na mpambano mkali sana na Ibilisi. Mungu ameahidi kabisa kwamba atakuwa upande wetu. Ndio maana katika kitabu cha Kutoka 14 na lile fungu la 14 anasema Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Bwana yu mwema sana. Katika vita yako wewe na Ibilisi, Ibilisi anajimanifest, anajionyesha katika sura mbalimbali. Anaweza kujionyesha pia katika binadamu wenzetu. Inaweza kuwa mahali pa kazi, inaweza kuwa mtaani, inaweza kuwa kwenye nyumba za ibada, inaweza kuwa popote katika biashara na kokote kwingine. Fungu ambalo tumelisoma kutoka kitabu cha Kutoka 14 fungu la 14 linalosema Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Basi lipate kuwa fungu lako. Lakini hiyo haitoshi. Nenda kwa Mungu kwa maombi. Mkumbushe kwamba Baba, uliwaahidi wana wa Israeli kwamba wewe utawapigania nao watanyamaza kimya. Ninaomba na mimi unipiganie kama ulivyowapigania wana wa Israeli. Ukiomba ombi hilo na uweke imani yako kwa Mungu, subiri uone jinsi Mungu atakavyokupigania. Tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa siku ya leo ya Jumatatu. Watoto wako Baba ninaweka mikononi mwako, kwa sababu umeahidi kwamba wewe utatupigania. Basi imarisha imani yetu kwako, ukatupiganie Baba katika vita zetu zote katika maisha yetu, nasi tutakutukuza wewe katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi uwe na wiki njema na mafanikio makubwa. Mungu atembee pamoja nawe. Amen.